My sister?
Dada yangu,
Yes. Hapo ulipo una hasira, unahisi hasira.
where you are, you have anger.
Wow, yes. Hapo ulipo una hasira na wiki yote hii umejikuta una hasira na unatamani kama vile upige kelele ulepuke, na mtu akikugogosa kidogo tu, akikuchokoza kidogo tu, una shauti, una panic.
Ni sahihi baba, hili jambo lilianzia kwenye eneo la biashara, na kila napokuwa kwenye eneo la biashara, yani sitamani kufanya kazi.
Utamani kufanya kazi.
Alafu napata maumivu makali sana ya kifua.
Asikiliza.
Listen.
Hayo maumivu ni matokeo ya hiyo hali ambayo umeiruhusu adui kukaa ndani yako.
That chest pain is the outcome of that situation you've allowed the enemy to be in you.
Ni sahihi, ni sahihi, hata hasira pia yani imeanza ghafla tu.
She's confirming it's true. Even anger started suddenly.
Nazungumza kwanza chanzo, sawa?
I'm saying the source.
Kwamba kwa nini unapata hayo maumivu. Hauwezi ukaona ukaweka hasira ndani yako alafu zikakuendesha, kwa sababu hasira wakati mwingine zinaweza zikawepo lakini zisiwe, yes, usijue mtu ana hasira.
You may have anger, but you may not know a person is angry.
Lakini unapoona ya kwamba mtu ana hasira ndani yake alafu zile hasira zina manifest, anaonekana hata katika namna ya kikawaida, amekaa, unajua mtu ana hasira, ujue huyo mtu ni hatari.
Ni sahihi unachoongea. Ni sahihi kabisa.
Najua ninachoongea.
I know, I know. So the sister is confirming the prophecy from the man of God, that the man of God has seen anger in her, too much anger, that she's very angry and panics a lot.
Na ilivyoanza hiyo tu, hata biashara huoni.
Ni kweli kabisa, yani wiki nzima sijapata hela kabisa, wiki
You don't see business as soon as you started feeling angry.
Look,
yote, hata jana sijapata pesa kabisa.
huwezi.
You can't.
Adui ili azuie kwamba fedha usione fedha, usifanye biashara, lazima atafute kitu ambacho kitaanza na wewe mwenyewe.
The enemy, so he can obstruct your money. You don't do business. He must start something which will start with you yourself.
Ni kweli kabisa.
Mlango wa fedha na mapato uko kwako wewe.
The door to your money and earnings is in you.
Ndani yako kuna kila kitu.
In you, you have everything.
Maana yake unapo disturb, unaporuhusu adui akadisturb ndani yako, anadisturb biashara, anadisturb yale ambayo unayafanya.
Meaning, unapochokoza, when you allow the enemy to disturb you, he disturbs your business. He disturbs what you do.
Huwezi kufanikiwa.
You cannot succeed.
Go
Nenda.
out.
Toka.
Come here.
Njoo hapa.
Who are you?
Wewe ni nani?
My name is PJ One Touch. Who are you?
Jina langu ni PJ One Touch. Je, wewe ni nani?
Stop there. Stop there.
Simama hapo.
Now, who are you?
Sasa wewe ni nani?
Who are you?
Wewe ni nani?
Wewe nani unampa jeuri ya biashara?
Eh? PJ One Touch. And in me, Jesus.
Na ndani yangu kuna Yesu.
Kwa nini apika chakula kingi? Haiwezekani.
Leave her.
Mwachilie.
Leave her. 1, 2, 3, go!
Mwachilie. 1, 2, 3, nenda.
Be free.
Kuwa huru katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Our sister is rising up from receiving deliverance from the spirit of anger. The Holy Spirit is setting her free.
You are free. She's free.
Yuko huru.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap your hands to the living God.